Jamani, hayawi hayawi sasa tumeshaona mambo yalivyo ya moto. Watu walikuwa wanasema jamani, mbona ili penzi la Briana na Harmonize limepoa? Halijapoa. Penzi halijapoa kabisa. Kwa sasa hivi ukiingia kwenye Instagram page ya Harmonize unakutana na picha ya bidada Briana pamoja na Harmonize. Muonekano mpya wa Briana pamoja na Harmonize ni gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wanajiuliza kwa nini imekuwa gumzo. Gumzo hilo limepelekea baada ya hizi picha kusambaa kwa kasi sana na kuachilia mbali kwamba Harmonize ni moja kati ya star ambaye anafuatiliwa sana kibongo bongo nje ya Tanzania, lakini pia katika bara la Afrika kwa ujumla anafuatiliwa sana. E bana, amepakia hiyo picha ikiwa ina dakika 20, lakini ikiwa na dakika 20 hiyo picha imepata like 16,389, unaona eh? Yes, lakini pia akaweza kuandika kitu, comment zikawa ni 608 comment zilizoweza kudondoka baada ya watu wote au kuweza kulike. Unajua sio kila mtu anapenda kuachia comment. By the way, inaweza kute wewe unayenisikiliza na kutazama channel yetu YouTube pia umepita umeona ile picha, umegonga like zako, lakini comment ukugonga. Unaweza pia ukaachilia comment yako useme unaonaje huo muonekano wa Harmonize pamoja na Briana, wamezingua au wamepatia? Tukumbuke tu kwamba moja kati ya kitu ambacho msanii anakuwa anatazamwa ni yeye kuwa kioo cha jamii, lakini pia watu wengi kutamani mazuri kutoka kwa msanii, msanii awe wa kuigwa, awe ni msanii wa kizazi kipya. So akiwa msanii wa kizazi kipya means pia katika kuigwa, yani vitu kama hivyo vinatakiwa viendane na vile ambavyo anavifanya kwenye jamii. So Harmonize tunaweza tukasema muonekano wake mpya pamoja na Briana umekuwa gumzo. By the way, inawezekana ikawa ni project mpya mjini, ikawa ni ngoma mpya mjini ya Harmonize, akawa amemtumia kama Briana kuwa kama video vixen, unaona eh? Yes, maybe hatuna uhakika, lakini yeye alichoweza kukiandika baada ya kupakiwa picha, caption ilikuwa inasema hivi: cruising into 2022 with my homie @Briana TZ, akaweka kimoji cha kopa, akaweka kimoji cha moto, kimoji cha kopa, kimoji cha moto. E bana, najua watu wengi watakuwa wanajiuliza why this? Kwa nini Harmonize amesema hivyo? Kwa nini Harmonize amepost picha kama hii? By the way, comments nazo zilikuwa za kutosha, comments zilikuwa nyingi sana. Kila mtu ana judge according to vile ambavyo anaona kuna usahihi wa kuweza kujaji hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Harmonize pamoja na Briana, mapenzi yakiwa ya moto. Nyie, mapenzi haya yapiwi, unajua eh? Yes, huwezi ukaapia mapenzi ukasema oh, siwezi kupenda, siwezi kudate tena, no. Kwa sababu Harmonize, I remember alisema kwamba anampenda sana Kajala kuliko mwanamke ambaye amewahi kumpenda. Sidhani kama ni kweli, kwa sababu tunaamini alimpenda pia Wolper, lakini pia amekuja tena amefall in love pia kwa Briana. Damu inachemka, inamruhusu kupenda sana, na yamkini ikawa anampenda mama yake hata kuliko hivyo ambavyo anampenda au wapenzi wote ambao ameweza kudate nao. Kwa hiyo tutaona kabisa kwamba kwenye mapenzi huwezi kuwa pia na wala mapenzi hayana uhalisia wowote, isipokuwa kila siku tu unaweza ukazungumza lolote kwa sababu ya stress, kwa sababu ya kuachana na ex, kwa sababu tu ya ile hali ambayo utakuwa unaipitia kwa muda ule kwa ajili ya kumisi mtu ambaye hukutegemea kama unaweza one day ukamiss na vitu vingine kama hivyo. Hayo mengine mengi tutayaleta kwenye diary date, lakini kwa today nimeamua kusogezea huo muonekano mpya wa Harmonize pamoja na Briana. Nyie, mapenzi sio kitu cha kutania tania wala sio mzaa. When it's come to love, hichi kitu kiko really. Alafu mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification. Comment yako ni ya muhimu kuhusiana na muonekano, lakini kusema lolote juu ya hili penzi ambalo sasa hivi limekuwa la moto kuliko hata la Kajala na Harmonize. Bye bye.